Mara nyingi mioyo hutenganishwa na dunia ya umaarufu, ila hutokea mara chache kwa nadra sana muunganiko wa mioyo ambayo inakamilisha nafsi kuvumilia majaribu ya muda kupitia usaliti, umasikini, kuvunjika kwa urafiki na kashikashi za umaarufu. Hii ni simulizi ya wapendanao wa kweli wanaoishi, Snoop Dogg, the Dog Father wa rap, na Malkia Shante Broadus, wakitokea mtaani mpaka kwenye ulimwengu wa umaarufu, wakishikana bega kwa bega. Kabla ya dunia kumtambua Calvin Broadus kama Snoop Dogg, Calvin alikuwa mwanafunzi mwembamba kutokea mitaa ya Long Beach, California, silaha yake kubwa ikiwa mistari na swaga, pembeni yake akiwa tayari ana kipenzi chake Shante Taylor. Snoop na Shante walikutana miaka ya 90, Long Beach Polytechnic High School. Shante akiwa miongoni mwa wanafunzi wenye akili sana na wenye mitindo mizuri ya mavazi. Snoop yeye alikuwa mcheshi sana na mwenye vituko vingi, akionyesha kuwa ni mjuzi mkubwa wa muziki. Ukaribu wao ulikuwa kwa kasi sana kupitia sherehe za vijana walizohudhuria pamoja, kusikilizishana kanda mseto na mapambano ya kujitolea katika jamii yao. Wakati Snoop Dogg akianza kusumbua kama underground wa rap kwenye matamasha madogo madogo, Shante alikuwa naye bega kwa bega. Ilipofika mwaka 1992, mambo yakaanza kubadilika na kuwa mazuri baada ya Snoop kusaini mkataba na lebo maarufu Death Row Records na kuachia albamu yake ya Dog Style ambayo haraka ikamfanya kuwa nyota ulimwenguni. Shinikizo la umaarufu na pesa likaanza kutafuna penzi lao. Kama ilivyo kwa watu wengine, majaribu ya kuwa mbali na umbea wa wanahabari hukaba mahusiano mengi ya watu. Kwa Snoop na Shante kukawa hivyo hivyo. Snoop na Shante waling'ang'ana licha ya yote hayo na kuzaa watoto pamoja, wakafurahia kuwa wazazi pamoja na safari ya malezi pamoja. Mwaka 1997 wakatangaza rasmi kufunga ndoa. Siku zote mapenzi hayatoshi pekee pasipo na mawasiliano. Mwaka 2004 Snoop alifungua jarada la talaka. Uchizi wa kiwanda cha muziki ukampa kiburi, majaribu yakakaribia mlangoni kwa wanandoa hawa. Upendo imara siku zote hushinda maono. Snoop alikumbuka kuwa anaelekea kumkosa mtu muhimu zaidi kwenye maisha yake. Miezi ikapita, majuto yakasogea. Kila alipotazama hakuona umaarufu wala wanawake wazuri wanaomzunguka kila aendapo, bali alimuona Shante, na taratibu Snoop Dogg akagundua kuwa Shante anamjua Calvin na wala sio Snoop Dogg, na ndiye aliyemuhitaji zaidi, kamlazimu afute mipango ya talaka. Mwaka 2008 wakaishangaza dunia kwa kuchukua uamuzi wa kurudia kiapo cha ndoa bila ya uwepo wa kamera na watu. Wakachagua kuheshimisha safari yao kutokea kwenye maumivu kuelekea kwenye ukombozi. Wakaanza kushirikiana kibiashara, Shante akijijenga kwenye ulimwengu wa burudani kupitia fasheni. Hakuwa tena mwanamke nyuma ya mwanaume, bali akawa mjenzi mwenza pembeni ya mwanaume. Mpaka sasa wana takribani miaka 30 tangu kukutana kwao kwa mara ya kwanza, bado wakiendelea kuwa pamoja, wakicheka pamoja, huku wakikuza biashara zao na kulea watoto wao kwa pamoja. Snoop na Shante wamekuwa nembo ya upendo kwa jamii ya watu weusi duniani kupitia upendo wao wa kweli ambao unawaunganisha pamoja, wakitunza ndoa yao kwa kuheshimiana, kuponya maumivu ya vidonda kwa kuchagua kukua, wakipita nyakati za uhuni, kesi kisheria, kuvunjika mioyo na umaarufu wa Hollywood, na kupita kwa pamoja wakielekea kuzeeka pamoja kwa upendo. Ni rahisi kutimiza ndoto ya mafanikio kifedha na mali kuliko ndoto ya kuwa na mwenza wa maisha. Ni mtazamo tu, maana ndoto yoyote inamhusu mhusika mmoja huwa ni chaguo lake mwenyewe, ila anapoongezeka mhusika huwa ni chaguo la watu wawili, jambo ambalo linapelekea kuna kuwa na ugumu mkubwa wa kimaamuzi. Imani inahitajika zaidi ya kiwango cha kawaida. Ni kuombe tu NiSubscribe kwa makala nyingi zaidi za upendo.